Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa. Mimi ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nahitaji kuelezea yale mambo ambayo yanaweza kukufanya mwanadamu uingie katika mafanikio ama katika utajiri. Ndugu zangu, dunia ina siri na mafanikio pia nayo ndani yake yana siri. Ipi siri ya mafanikio na ipi siri ya dunia? Siri ya dunia kwanza, Mwenyezi Mungu anakwambia kukuumba maskini ama kuzaliwa maskini siyo dhambi, ila ukifa maskini katika ulimwengu wa dunia ni dhambi sana. Leo nataka kuelezea kanuni za utajiri, utajiri wa aina moja. Utajiri huo ninaotaka kuelezea leo ni ule utajiri wa kuchinja sadaka ama ule utajiri wa kutoa sadaka za wanyama. Ni utajiri wa dizaini gani huo ambao unataka kuzungumziwa hapa leo? Siku zote ama tangia karne za nyuma, mitume na manabii wao walikuwa wana hizo kanuni za kuchinja ama kutoa sadaka. Sasa hivi kuanzia mashehe, wachungaji na hao wanaojiita pia manabii pia hizo kanuni wanazo, ingawa wanafanya kwa siri. Wanawaficheni nyinyi wanadamu kwamba hivyo vitu watu hawafanyi, ila wao wanafanya kwa siri, kwa sababu hata mitume na manabii waliyafanya hayo huko nyuma. Sadaka za kuchinja zilielezewa. Na sadaka hizo jiulize, zinafika kwa nani ama zinapokelewa na akina nani? Sadaka hizo zinapokelewa na majini. Sadaka hizo zinapokelewa na farume za kijini, na ndo farume hizo zina uwezo wewe mwanadamu kukupa mali ama utajiri. Sawa ndugu zangu, kabla hujaungana na mimi, naomba usubscribe YouTube channel yangu, ulike, ucomment ili uweze kupanda vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Naam, kitu cha kwanza, ukiwa wewe unahitaji mafanikio, kama wewe unahitaji kuwa tajiri, kama unahitaji kuwa memba mkubwa katika huu ulimwengu, jambo la kwanza zingatia ninachokwambia. Majini yako ya design mengi sana ama design nyingi sana, lakini wengi wao wenye power, wenye nguvu ni yale majini yanayoishi katika mikondo ya bahari ama katika miamba ya bahari mikuu ambayo ipo katikati ya bahari kubwa tunazungumzia. Majini hayo huwa yana asili kubwa sana katika umilikishaji wa mali na utajiri. Kama sisi wengine asili zetu ni sadaka za baharini. Lazima mtu unapohitaji ule utajiri wa kishababi, cha kwanza lazima uzingatie masharti ya utajiri wa ukubwa zaidi. Unajua, katika ulimwengu hata wenzetu ambao wako upande wa pili huwa na wao wana mambo yao ambayo wanaabudu, wana mambo yao huwa ambayo wanaamini na kuyafanya. Leo hii nataka kuzungumzia kanuni za utajiri. Kanuni za utajiri ni zile ambazo mwanadamu kama unahangaika kutafuta utajiri, jambo la kwanza ujue mtu anayetaka kukupatia utajiri, je, ana karama gani? Mtu anahitaji kukupandisha katika ufalme wa mali, je, ni mtu wa design gani? Sasa hivi wataalamu wako wengi sana. Utakuta mtaalamu unaambiwa anaishi Mbagala. Je, jamani, hapo kuna mtaalamu? Mtaalamu anakaa Gongo la Mboto, hapo kuna mtaalamu? Mimi Tanzania hii tangia niifahamu kuwa na akili zangu, wataalamu ambayo nawajua mimi wanaojua kabisa kutoa mali na utajiri wako nane tu, akiwemo mmoja babu yangu mzee Shehani Muhammad Shehani ambaye Mwenyezi Mungu kashamtangulia mbele ya haki, na yale mengine yaliyomo akatuachia wajukuu zake. Hivyo vitu vipo katika huu ulimwengu ama katika hii dunia. Leo hii nataka kuelezea jambo. Katika mkono wangu kuna namba ambazo zimeandikwa 520 74 mwisho 8. Namba hii ina siri kubwa sana katika utajiri. Kama unataka kujua namba hii ina siri gani kwenye kukupatia we mali, naomba usisite kuwasiliana na Dr. Mustafa kwa alama jumlisha 255 763 93 92 91. Ukitaka kujua siri ya hii namba katika umilikiji wa mali, Hata wewe naweza nikakufundisha kokote ulipo na ukaitumia hii namba. Hii namba inatumiwa na viumbe. Hii namba ina siri kubwa sana. Na pia kwa wale ambao wanahitaji zile ndagu za pete, pete za magnet field, tunazizungumzia pete za magnet field. Na kwa wale ambao wanahitaji ndagu za matungures, hizi tunazungumzia ndagu za matungures. Ndagu hizi huwa zinapatikana tena baharini. Ni adimu sana kumwona fundi ana ndagu hizi za matungures. Kwa hiyo yote mwenye kuwa na shida ya kutaka mafanikio ama utajiri, usisite kuwasiliana na Dr. Mustafa. Namba zangu za simu ni hizo hapo, na usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.